Yaani baby, safari yetu ilikuwa imechosha.
Mimi nimekuambia tunafika tu muda huu huu.
Yaani du, nimetembea
Wewe umepaona mbali?
Eh.
Ah, tushafika tena hapa.
Wewe unaponaje?
Ehe.
Eh.
Nikusaidie nini?
Vipi?
Sasa kivipi wewe uone hapa? Kivipi uone au wewe mtoto?
Mimi mtoto vipi? Karibuni jamani.
Sasa huku unaenda kufanya nini?
Sasa naingia kwangu.
Kwako?
Eh, mimi naingia kwangu.
Yaani wewe unakaa huko toka lini?
Mimi bwana ndo mwenye nyumba hii na ndo nakaa humu. We shida yako nini?
Ngoja, wewe ulimpangisha nani hapa?
Yaani ndio naona kama ananichanganya akili.
Wewe we baba.
Simuelewi. Eh.
Semeni shida yenu kwa sababu unajua tumetoka safari tumechoka. Alafu tunataka twende tukapumzike na mpenzi wangu. Mnatuchosha eti.
Sawa.
Mnataka nini?
Ngoja.
Wewe ndo mpangaji wa hapa.
Sio mpangaji, mimi ndo mwenye hii nyumba.
Eh.
Hapo, hebu ngoja ngoja kwanza.
We vipi? Baby una
Hebu sikiliza kwanza.
Anamuulizaje hivi?
Sikilizeni niwaambie, sawa?
Eh.
Mimi ndo mwenye hii nyumba na mimi ndo napangisha hapa watu. Huu ulisi wa babangu mimi ujue ndo kaniachia huu ulisi hii nyumba. Sasa wewe ukianza kuniambia eti hapa kwako ndo unaponichanganya.
Na wewe nani? Na wewe nani?
Huyu ni mjumbe.
Mjumbe wa serikali ya mtaa.
Sawa. Ehe, na anayekaa humu ni mjeuri kutoa kodi mbishi. Na ndio maana leo nimekuja na mjumbe kwa ajili ya kumkamata na kumpeleka utuo. Mzee, haya, nigie kodi yangu.
Tunaweza tukaongea.
Na huwezi ukaongea. Huwezi ukaongea chochote.
Usiongee chochote. Wewe na wewe twendeni.
E, tuwapeleke tu kwa sababu gani? Alafu kodi hapa ni utatoa tu. Yaani kivyovyote utatoa.
Yaani
Wewe dada,
mimi sio mwenyewe. Nilijoto mimi ni na mwanangu anaitwa Kiduku, ndo nimemwazima mradi nije.
Sasa unamkoromeaje mwenye nyumba? Wewe una akili timamu? Yeah. Mimi ndo mwenye nyumba na huyo kijukuu rafiki yako kapanga hapa kodi ya miezi 6 hajatoa. Shamba Hebu twende naye, twende naye.
Mara kwako.
Sio kwa
Kesi ishakuwa ngumu.
Utampata kituoni.
Ah, sasa baby.
Kwenda, hamna cha bebi, kumbe hata geto una.
Potea hapo.
Nyo.
Ah. Ah, brother. Eh, vipi? Ah, afadhali bwana.
Sasa hivi.
Safi. Sasa umesikia huyu blaza yangu. Eh, afu naishi kwake hapa. Blaza, huyu ndo nataka nioe.
Ah, huyu. Alafu mnaishi wapi? Ndani. Tafuta kazi, acha pumbavu. Usimuingize ndani huyo.
Eh, dem. Hebu simama hapo mshamba, nigie simu. Wewe nigie simu babu. Mimi sina kwambia nigie simu, unielewi au unataka niongee Kichina? Wewe nitakuwasha kibao mshamba.
Wewe tafuta kazi wewe, tangu lini mwizi akawa mfupi wewe? Tafuta kazi, tafuta kazi ya kufanya mzee, utakuja kufa kwenye mikono ya watu nakwambia kabisa. Nitakutemea mate nikupige kichwa. Bwege wewe.
Yaani wangebeba mwenyewe hata sio yangu.
Ha? Mimi si ndo mbabe hapa.
Umenisaidia.
Ah, hapa mtaani mwenyewe. Wewe ungewapa sijui hawa huko. Mimi ngoja tu nione. Hii mpya.
Hii hapa.
Itel hiyo 90.
Na hii hapa.
Umeona saa tu afupi. Kaenda kuitanzia.
God have mercy upon us.
Haya bye.
Hamna kitu chochote. Kutafuta hela kula vizuri.
Yaani issue sio kutafuta hela.
Tafuta hela kula vizuri.
Watu hela wanatafuta, lakini sasa hivi mabadiliko ya tabia nchi.
Hakuna mabadiliko yoyote.
Watu eti nguvu za kiume hawana.
Uongo, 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 uongo.
Mimi sikuficha, dawa zipo. Alafu dawa zipo. Kama utakuwa-
Hakuna dawa yoyote.
Sasa wewe unayosema dawa ipo ipi sasa?
Dawa zipo.
Hakuna dawa yoyote, hakuna dawa yoyote. Kula vizuri, fanya mazoezi, acha stress.
Wewe msikilize, ujue huyu anajua.
Umsikilize vya nini? Umsikilize vya nini? Mnakaa mnapotoshana, umsikilize nini? Ujinga
Hivi kuna watu wanakula vizuri kama wenyewe? Wewe unafikiria?
Sasa wale stress za biashara au stress za biashara, mtu anawaza makontena yake, anawaza kufanya kazi, anawaza vitu kibao.
Kwani anko dawa ni nini?
Lakini ngoja nikwambie.
Wewe sema hiyo dawa. Inaweza kutokea.
Dawa zipo na kuna
Hakuna dawa yoyote, unakaa unasikiliza ujinga. Mimi nakwambia ukweli, wewe amka asubuhi, piga squash zako 10 20, piga push up zako, kata tumbo, uone kama mabadiliko. Kila wiki fanya hivyo. Kila siku ukiamka fanya hivyo mara 30, mara 30, mara 30, uone mabadiliko yako.
oya, kuna watu mabodybuilder kabisa hivi, lakini wamepoteza utu hadi sasa
Lakini
Hao wamepoteza utu kutokana na mavitu wanatumia mabodi, wengine wanatumia nani mapumba, sio manini manini,
hivi.
kwa dawa za nguvu za kiume na kwa
maupuuzi tu. Hakuna
Dawa za nguvu
udanganyifu eh.
udanganyifu. Kula tu vizuri, kula vizuri, mboga mboga, yani
hadi enzi za zamani huko.
Sema oa.
fanya vitu vya mboga mboga tu basi, unafanya masiala.
Ule mchizi kapiga sasa sikia. Naingia hivyo anko.
Haina noma, haina noma, usikae mtu ukapotoka.
Haina noma.
Umesikia dawa zipo.
Hakuna. We, hiyo dawa inaitwaje kwani? Hiyo dawa inaitwaje?
Dawa zipo nyingi, kuna mkongo, kuna
Mkongo sio mkongo na ujua. Mkongo nazingua mkongo ukipaka mpaka siku hizi tatu. Au simami siku hizi siku tatu mkongo na ujua. Hiyo dawa unaizungumzia dawa gani?
dawa moja ya majani fulani hivi yanaitwa sio nini ndulele sio ndula ndula au sio?
Hapa unayafanyaje?
Yaani hayo ukiyachukua hivyo au sio? Unayafikicha. Ukishayafikicha unaweka kwenye maji hivi kama inakuwa kama juisi, si ndio? Maji yanakuwa ya kijani yote. Unakunywa vya asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni.
Sure.
Na mabadiliko unayaonaje mabadiliko?
Yaani mabadiliko kwamba unavyokunywa, yaani ukienda tu chooni ukojoa haja ndogo mara mbili mara tatu, yaani kuisha.
Chuma inakuwa muongo. Unaona sasa mtu anakuwa vya uongo.
Nanga acha hayo mambo. Wewe ulikuwa unabisha hapa kumbe dawa unaitaka. Mimi si nilikwambia huyu hamna kitu. Wewe unasema tu washikaji tupo.
Piga squash.
Mgaigai, piga squash. Piga squash kama ulivyokuwa unasema, piga squash.
Wewe kaa huko mazoezi. Piga mazoezi nanga.
Lakini
Ah, msikilize Musa kasha.
mimi
Squash.
Fanya mazoezi.
Nini?
nilichokuwa naongea mimi huyu
Oya, sasa umesikia? Mimi ni ngoma ngoma.
Ah, poa, si ushamuelekeza lakini. Poa.
Musa muongo. Ila muongo.